Tuko pamoja kanisa. Na wengine sio kwamba hawaonekani, wengine wanamaliza vibaya. Unakuta baadaye unasikia mambo ambayo hata sio mazuri, ambayo saa nyingine yangefanyika na mtu ambaye hamjui Mungu kabisa. Lakini unakuta ni watumishi wanaingia kwenye utumishi, baada ya muda mfupi wanaondoka, tena wengine wanaondoka vibaya. Ameni, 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 ameni kanisa. Kwa nia kubwa, hamu kubwa, ndugu zangu, utumike vizuri, nitumike vizuri. Si swala linakuhusu wewe tu, hata mimi yananihusu pia. Ili mwendo wangu umalize na ushuhuda. Unaweza ukamaliza kutumika, bado ukaendelea kutumika hata usiposimama kutumika. Kwenye mioyo ya watu unaacha kitu ambacho unakuwa ni mfano wa kuigwa kwa watu wengine. Wale waliohudhuria makongamano kadha wa kadha ya vijana, wakati fulani nilifundisha somo kwamba hebu uwe kielelezo kwa wengine, uwe kielelezo kwa wengine. Watu hata wakisimama kunena, wakiweka mikazo yao, wao wanakukumbuka ulivyosimama wewe na Mungu, kwamba kuna mtu fulani alimtumikia Mungu, kuna mtu fulani Mungu alifanya hiki na hiki ndani yake. Ameni, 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 ameni kanisa. Kwa lugha nyingine tunasema unaandika historia kwenye mioyo ya watu. Mambo Mungu aliyofanya kwako. Mtu anaweza kukukataa, lakini hawezi kukataa kitu Mungu alichokifanya kwako.